Nisikilize, Mungu ni wanipe nikupe. Mungu ni wapanda nikupandishe. Mungu ni wapanda nikupandishe. Sema amina. Mungu anaweza akakupa 50,000 alafu Mungu akaanza kukuangalia. Je, atapeleka sadaka kanisani? Mungu akupe nguvu ya kuzivuta baraka za Mungu. Mungu akupe neema ya kuteka baraka za Mungu. Mungu akupe neema ya kuteka baraka za Mungu. Kwenye lango la baraka mahali hapa, nenda ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Nenda ukainuke kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kulalamika. Watu wengi wanapoteza baraka ni kwa sababu akija akiombewa, akipata baraka, ndoa ilikuwa haina amani, ghafla akaombewa tu pa, mume akaanza kumwambia hey baby, maiandazi maipapai, anasema ehe, na siendi kanisani, naenda kupalilia penzi. Ndio nakaa nyumbani, hani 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 hani. Ngoja baada ya muda kidogo ile hani ishe, makofi yanarudi tena.
Ndio.
Biashara ikileta faida kidogo tu, naongea kwa uchungu nielewe, watu wanapoteza baraka za Mungu hivi hivi.
Amina.
Mtu biashara yake haina faida, akija akiombewa, biashara ikianza kuleta faida, anasema hapa hapa ndio niuze haraka haraka, niuze haraka haraka, nifidie faida. Mungu anakuhesabu we ni bure kabisa.
Oh, praise.
Kilichopatikana kwenye maombi kinalindwa kwa kuendelea kufanya nini? Kilichopatikana kwa kutamkiwa neno la maombi kinalindwa kwa mtumishi wa Mungu kuendelea kukibariki. Na ndio maana Wakristo wengi tunafeli ni kwa sababu tunamsahau Mungu. Angalia Waislamu, ikifika ule muda wa kuswali, hata kama ana wateja wengi atafunga duka aende akaswali kwanza.
Yes.
Wewe unasema ehe, sadaka ndaipeleka Jumapili, hapa hapa, lete, unataka shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi? Chuma ulete anapita pale pale.
Ndio.
Chuma ulete anapita nini?
Pale pale.
Pale pale. Laiti ungejua karama ya Mungu ni nani akwambie nipe maji ninywe, ungeacha biashara yako, ungemkimbilia Mungu mahali hapa.
Ndio.
Ungemkimbilia Mungu mahali hapa. Kuna mtu ananiangalia leo, anajiuliza kwa nini biashara haileti matokeo.
Asante Jehova. Ndio. Hey.
Kuna mtu ananiangalia leo, anajiuliza kwa nini ndoa haina amani.
Ehe.
Ni kwa sababu Mungu akikupa unamsahau.
Ndio. Amina.
Mkumbuke Mungu na utabarikiwa sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninazihitaji zile nguvu za utajiri kutoka madhabahuni kwako, kutoka imani mwako. Ninazihitaji nguvu za utajiri. Piga makofi mengi kabisa.